Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza ambaye anastahili kushukuriwa. Tulipita kipindi kigumu ambaye tulikuwa tulistruggle na kuna sababu nyingi zilikuwa pale ndani, lakini mpira leo kidogo nilizungumza kabla hata tujaanza mechi, kidogo majeraha tulikuwa tuko nayo yanaanza pona. Wachezaji sita wane walirudi, kitu ambaye kilituwezesha tena kutupatia nguvu, wawili ndo wanakuwa hawapo. Kwa hiyo tulipangilia kuamini kama tunaweza tukacheza kila ambaye tunaweza kucheza, kila ambaye tunacheza kila siku na game zitapatikana. Coastal alikuwa vizuri kwa kweli, alizibia vizuri wakati mwingine anatengeneza, wakati mwingine anatafuta kwa kushambulia, lakini tuliweza kuwadhibiti hasa sana eneo la kati, tukiwa kule kupitia katikati. Tuliweza kucheza vizuri kwa kucreate chance nyingi, ila hatukuweza kuconvert chances zetu zote. Lakini cha muhimu haikuwa idadi ya magoli, cha muhimu ilikuwa ni pointi tatu. Tulikuwa na hoja sana sana ya kupata ushindi wowote ili tupate ufunguo wa ushindi. Kidogo Mwenyezi Mungu alitujalia, tulianza na FA, ushindi ukapatikana, na ndio upepo tunapelekea kwa at least kidogo ushindi unapatikana pia zaidi ya mechi saba au sita ya ligi. Ndio kwetu tunasema ilikuwa cha muhimu ndio pointi tatu, sio magoli. Sema itabidi tena kurudi tena uwanjani na kuongeza tena kutumika sana sekta ya offensive ili tuangalie kuconvert chance ambayo tunapata.
Idadi ya mwanzo ya majeruhi ilikuwa ni wangapi na mpaka kufika sasa hivi wamepungua wangapi?
Walikuwa sita. Kwa sasa wane walirudi, wawili ndio wako kabisa completely nje. Ndio.
Sawa, dirisha dogo la usajili imefunguliwa leo tarehe 15. Pengine nafasi ngapi ambazo unatamani kuziongezea, kuongezea nguvu kuhakikisha KMC inakuwa ni moja ya timu ambayo ni tishio katika ligi?
Kwanza tuna wachezaji wawili ambaye nafikiri kurudi sasa hivi hawatarudi. Labda tu miujiza Mwenyezi Mungu, kwa sasa itakamata muda. Kwa hiyo ni inabidi kwa wapate wabadala. Kisha ukiangalia kweli mwisho wa siku gisi ratiba inapana na mechi gisi ziko na masafari gisi ziko, inabidi unacheza kwa na kikosi kipana na kidogo hata na quality iongezeke juu kama nikikosa huyu kesho at least mtu fulani anaingia. Kwa hiyo mimi nafikiri kama itakuwa ni vizuri tuongeze kila line, tukipata hata mchezaji itakuwa ni vizuri. Tukianza kwa goalkeeping, mchezaji asaidie pale challenge, beki tayari Hansi hayupo, inabidi apate mbadala mwingine wa kumsaidia pale na mwingine pale mido, hata mwingine akipatikana itakuwa ni vizuri. Huko striker tena mwingine akiongezeka, ni lazima tunahitaji idadi ya wachezaji wengi kabisa ili tuongeze challenge. Sio tu kama wetu tuko nao ni wabaya, lakini mwisho wa siku inabidi competition iongezeke ili tupate kisa kuimprove performance yetu.
Mwalimu, wa wachezaji wawili ambao ni majeruhi umewataja hapo, utatajia majina ni kina nani kina nani?
Nisema ni Hans Masudi pamoja na Mvuyekure Emmanuel.
Asante sana.
Asante.
Asante coach.
Asante.